Mtazamaji wa Ayoma TV, tukiwa kwenye viunga vya dimba la kwa Mkapa, ambao unaenda kushuhudia mchezo safi kabisa unaokutanisha Prisons ambao wanaenda kuwavaa Simba Sports Club. Simba akiwa mwenyeji wa mchezo wa leo, nakutana na mashabiki tofauti tofauti. Bwana, kwanza habari yako esi?
Bwana mimi nashukuru. Mimi kwa majina naitwa Athman Jafari maarufu kama Manyunyu Simba. Niko hapa kwa ajili ya kuja kushuhudia mtanange wakati na shoka kati ya Simba tukaarika Tanzania Prison wa Jerajera.
Naam, kabla tujaenda mbali, Prisons alichukua alama 4 msimu uliokwisha. Pengine huoni kama anaenda kuliongeza tena pengo ambalo mtani anazidi kukupiga?
Hapana. Tanzania Prison ya leo sio ile ya mwaka jana. Kumbuka Tanzania Prison ya leo imebomoka sana. Kwa hiyo mimi nataka nitumie marefu yake ukilinganisha na ujio wa Chama katika kikosi changu cha Wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo leo tarajia mvua ya magoli mengi kwenye kikosi changu cha Msimbazi.
Zile sita mlizozipata kwa Dar City mnaziona leo hii kwa Prisons?
Wakiingia mfumo wanakaa tena zaidi ya sita. Wakiingia mfumo wanakaa. Kwa hiyo leo mashabiki wa Simba waliopo katika kibanda umiza wajitokeze kwa wingi, na wewe ulioko bado hujachelewa, njoo uwanjani, njoo shuhudie mvua ya magoli leo hii.
Naam, na pengine wachezaji gani ndani ya Msimbazi ambao huwa unatamani kuwaona mara nyingi unavyokuja viwanjani?
Mimi natarajia kumuona mtu kama Kagere. Natarajia kumuona mtu kama Bernard Morrison, Chota Chama tuliposimama Lusaka inafahamika na uwezo wake nadhani mnaujua. Kwa hiyo nafurahi sana Dilunga akiwa katika on the stage, Sako pia yuko pale. Kwa hiyo leo natarajia niwaone mastaa wangu wengi wakifanya vizuri katika mechi hii.
Naam, na pengine una nini cha kuwaeleza wana Msimbazi ambao wanakutazama hivi sasa?
Wana Msimbazi wenzangu, kwanza naomba wasikate tamaa. Kupoteza mechi mbili na kutoa sare game moja, yani isiwe kigezo cha wao kukata tamaa. Kikubwa ligi bado mbichi, tuna raundi ya pili tunakwenda, kwa hiyo tutarajia mazuri zaidi. Kwa hiyo tujitokeze kwa wingi tuje kuipa support timu yetu ya Wekundu Msimbazi Simba.
Bwana, shukrani.
Nashukuru sana.